Kuna miamba ndani ya ligi inajua kufunga na kutengeneza nafasi za mabao pia. Ukiwabana upande mmoja, wanaibukia upande wa pili na kufanya yao yale wayapendayo ndani ya uwanja. Wengine ni upande mmoja tu kwenye kufunga, hapo ndipo furaha yao ilipojificha. Incredible! Kwenye anga la utupiaji wanaopeta ni viungo washambuliaji, huku washambuliaji halisi mwendo wao ukiwa ni mdogo mdogo. Hapa tunakuletea wakali waliohusika kwenye mabao mengi ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24 namna hii. AZIZ Ki, kiungo AZIZ Ki mali ya Yanga, yeye amehusika katika jumla ya mabao 20, amefunga mabao 13, ametoa pasi 7 za mabao akiwa amehusika kwenye mabao 20 kati ya 49 yaliyofungwa na Yanga inayoongoza ligi ikiwa na pointi 52 baada ya kucheza jumla ya mechi 20 ndani ya ligi. Ipo wazi kwamba katika mabao 13 ambayo AZIZ Ki amefunga, kafunga mabao 11 kwa mguu wake wa kushoto na mabao mawili amefunga kwa mguu wa kulia, na katika mabao hayo alifunga hat-trick mbele ya Azam FC katika Mzizima Dabi, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Feisal Salumu wa Azam FC kafunga mabao 13, katoa pasi 5 za mabao, jumla kahusika kwenye mabao 18 ndani ya Azam FC iliyofunga mabao 47 baada ya kucheza mechi 21 za ligi. Azam FC ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 47. Kwenye msimamo wa ligi ni namba 2 katika timu zilizofunga mabao mengi ndani ya tatu bora, na katika mabao 13 ambayo Feisal kafunga, moja aliwafunga waajiri wake wa zamani Yanga katika Mzizima Dabi uwanja wa Mkapa. Kipre Junior wa Azam FC ni pasi 8 za mabao katengeneza kwenye eneo hili. Yeye ni namba 1 ndani ya ligi kuu bara akiwa amefunga jumla mabao 6 yanayomfanya ahusike kwenye mabao 14 kati ya 47 yaliyofungwa na Azam FC. Chama, kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama kafunga jumla mabao 5 akitoa pasi 6 za mabao na amehusika kwenye mabao 11 yaliyofungwa na timu hiyo iliyo nafasi ya tatu kwenye msimamo na ina pointi 45 baada ya kucheza jumla ya mechi 19. Ni mabao 39 yamefungwa na kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Pacome Zouzoah, mwamba anayecheza na kutoa maelekezo ndani ya Yanga, amehusika katika jumla ya mabao 11 kati ya 49 yaliyofungwa na timu hiyo, akifunga jumla ya mabao 8 na kutoa pasi 3 za mabao. Maxi Nzengeli ni mabao 9 kafunga ndani ya ligi akiwa ametoa pasi 2 ambazo zilileta mabao. Kahusika kwenye mabao 11 kati ya 49 iliyofungwa na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamond. Waziri Junior, mzawa anayefanya vizuri kwenye namba akiwa ndani ya kikosi cha KMC wakusanya mapato wa Kinondoni. Huyu ni mshambuliaji pekee aliyehusika kwenye mabao mengi msimu huu katika ligi. Kafunga mabao 11. Katika mabao hayo mawili alimtungua kipa wa Simba Ayoub Lakred, ilikuwa uwanja wa Azam Complex. KMC imefunga jumla ya mabao 23, ipo nafasi ya 6 kwenye msimamo na ina pointi 28. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.